Rais wa Chama cha Wachimbaji Wadogo nchini FEMATA John Bina ameipongeza kampuni ya wazawa ya Shaibest, kampuni ambayo hujishughulisha na kutengeneza makarasha yanayotumika katika migodi ya wachimbaji wadogo kwa kubuni teknolojia mpya ya makarasha ambayo yanaweza kusaga mawe hata yakiwa mabichi, na kutumia fursa hiyo kuiomba serikali kuwasaidia kwa kuwapeleka kujifunza katika nchi ya China ili kuongeza ujuzi zaidi.
Kwanza kabisa ni kumshauri yeye kama mfanyabiashara aangalie namna bora ataweza kubadilika kutoka kwenye hii teknolojia ya zamani na kuja kwenye teknolojia mpya kama yeye. Na habari njema ambayo ninayo kwa Mr. Shy Best ni kwamba ameshabadilika kutoka kwenye makarasha yale yalikuwa na saga mawe yakiwa mabichi. Nafikiri mliona juzi nimwambia naibu waziri. Sasa hivi haya makarasha ya Shy Best yanasaga mawe yakiwa mabichi. Zamani yalikuwa ni makavu, ambao ni muda mrefu sana tulikuwa tunatumia kama wachimbaji wadogo kukausha, kuponda ponda, lakini sasa hivi unaweza ukachukua mawe yakiwa mabichi na ukasaga. Kwa hiyo teknolojia anayo. Lakini kingine ambacho nimeona nikisemee ni haya mabadiliko sasa, modification inayofanyika kutoka China kwenda Shinyanga. Yaani China wanatengeneza, Shinyanga wanafanya modification. Kwa mfano ukiangalia hili hapa ni imara zaidi kuliko zile jaw crush ambazo zinatoka China direct. Kwa maana yangu ni kwamba naishauri serikali, na bahati nzuri afisa madini wetu yuko hapa kwa niaba ya serikali, kwamba ni vizuri tukawachukua hawa mafundi mchundo. Hawa mafundi wetu wako Tanzania nzima, kila sehemu sasa hivi kuna mafundi. Tukawaongezea uwezo, aidha tukawapeleka VETA, tukawatambua kwa certificate, kuwajua. Na baada ya kuwajua tukawatumia wao, si mamluki, lakini wakaenda kujifunza ni namna gani wenzetu hasa China wanafanya kutengeneza hivi vitu, kwa sababu China wanachotengeneza ni wewe na mfuko wako. Ukija na milioni 2 unapata karasha, ukija na milioni 10 unapata karasha, ukija na milioni 20 unapata karasha. Maana yake ni nini? Ni kwamba hawa Watanzania tutakavyowapeleka katika teknolojia hizo za kisasa duniani, huyu Shy Best atakuwa best zaidi kuliko ni sasa. Kwa hiyo niombe serikali kwa namna yoyote ili, na hili nalirudia, na hili ni waahidi tu kwamba wachimbaji wadogo mimi nitalisimamia kuhakikisha kwamba mabenki yanatukopesha watu hawa ambao wanakopesheka kabisa.
Hatufanyi vitu kwa kubahatisha, vitu viko live. Huu mchanga umeenda kuchukuliwa kwenye eneo la wachimbaji wadogo Maganzo, tulikuwa hatujui kama kuna almasi ndani. Juzi tulitesti hapa, aliyopita naibu waziri akawa amechelewa wakati anaoshaosha, alivyoondoka ilipatikana yenyewe karati kadhaa. Huu mchanga umetoka lile eneo pale ambako wanaenda kumwaga yale marudio pale. Kwa hiyo tuliwaambia wachukue walete kama sample, tukipata sawa, tusipopata sawa. Lakini leo umejionea wenyewe. Wamepata karati kama 2 point hizi hapa, wamezungusha. Tunachoomba ni kwamba wale wawekezaji wengine ambao wanataka kuwekeza kwenye almasi waje. Almasi inachenjuliwa. Yoyote anayetaka kuchimba aje ofisi ya madini, afuate taratibu kuja kuomba leseni. Kwa kutumia nafasi hii nawaalika waandishi wa habari wote wa mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine. Simu yangu mnayo, anayetaka leseni aje ofisi ya madini. Mimi ukipiga simu tu nataka leseni, kama kuna eneo liko wazi nakwambia nenda pale, nakupa mtu akusaidia, utapata leseni. Tafuta tu mdau wa kusaidia kulipia, uchimbe, tutakushauri jinsi ya kuchimba. Kwa waandishi wa habari wote wa redio, TV, wale wa blog, nyie ni wafanyakazi wetu wazuri, mnatusaidia kutolea taarifa. Kwa hiyo mimi nitatoa nafasi kama mkiungana, njooni nitawapa leseni.